Vijana wache mihadarati, huwezi acha leo. The more yani unaacha polepole. Leo ukivuta fegi mbili, kesho unavuta moja, hivyo hivyo mpaka uache, unaona. Na kitu kingine pia, vile nimesema, ukosefu wa vijana kuingia kwa mihadarati ni ukosefu wa kazi, unaona. Kwa mfano kama nimepatia kijana mmoja wa kazi wa Kibera, tutakuwa tunafuatilia sisi kama timu, tuone kama hii kazi huyu kijana ameingia kazi ama bado kwa ana danga danga. Yeah. Yeah. Hapana. Siamini. Bangi ni unajua bangi ukivuta wanga inaharibu mishipa ya mwili, unaona. So mimi kama sisi kama team tulikuwa tunaita vijana, tunaongea na wao tuone shida iko wapi, ni kuongea na wao, nisikie vile wao wanasema ni nini imefanya mpaka wanatumia hizo cocaines. Yeah.
Yeah, so labda
La hasha. But marafiki wangu wengi walifariki kupitia mihadarati. Yeah. Unajua, jambo la kwanza ukiwa msanii wewe ni kioo cha jamii, na jamii ukifanya mabaya jamii inakuona, ukifanya mazuri jamii inakuona, unaona. So kwa wasanii ambao wanatumia mihadarati, mimi nasema kwamba ni bad company iliwashawishi mpaka wakaingia kwa mihadarati, lakini kuna suluhisho. Tutakaa chini na wao tuongee. Hiyo swala si nzuri ukiwa mheshimiwa na unatumia mihadarati, so utashawishi jamii yako pia itumie mihadarati. Unaona hapo it makes sense. So inafaa viongozi wetu watuelekeze kwa maneno mazuri ama mambo mazuri.
na mheshimiwa.
Mheshimiwa, achana na mihadarati juu mayouth wanakutazama, wewe ndio role model yao. So ukifanya mabaya ujue jamii inakutazama, ukifanya mazuri jamii inakutazama.
Kando na mihadarati, pia umeweza kusign msanii mwenzako Machari sanaa kama vile kusign msanii.
Yeah, sanaa nitakuwa nakuza. Nikisema sanaa, unajua sanaa pia, nikisema sanaa imebeba vitu mingi. Hata kuna uchoraji, kuna designer, yaani kuna talanta mbalimbali mimi nitakuwa nakuza. Yeah.
Amazing pia. Na of course ngoma ambazo watu wakienda.
Pirate accounts za watu ambao ngoma hiyo ilitokeaje kwa
Hiyo naweza kuambia, unaweza angalia kuhusu hiyo.
Oh, sasa hiyo song zingine zina previous management walikuwa bado wameweka wao ndio primary owner. So chenye tulifanya pata the culprit tu kutaka kumuumiza kwa sababu pia labda alikuwa anatafuta hustle kupitia hapo. Hii achana nayo, wacha huyu msanii afanye vitu zake. So I think from that time sasa ndio maana zake zinaenda very stable. Siwezi sema zinamfukuza sana because mtu ukiachana na mtu na uona need someone ukitokana na yeye na ubaya. When God akisema someone labda they feel like they should own him back. Hapo ndo tatizo. Sasa hii channel za Steve yeye anazimanage yeye. Kwanda yeye hata mimi mwenyewe sijui password. Yeye ndiye ana manage vitu zake ziko online kabisa.
Si kwa majina naitwa Steve Jiro. Saizi na Simple Boy sana. Simple Boy ni mtu mwenye tumeona akianza game. So twashukuru sana kwa sababu kitu ameleta hii foundation yake, mi chenye na believe ni inaenda kusupport wasee wengi, wasanii wengi, more so wale upcoming. So si tupo hapo nyuma hivi kumpatia support. Pia kuna organization nyingine huko Simple Boy inaitwa Waziri Organization, bado wanashikana kuhakikisha kwamba tunasongesha nchi yetu mbele na pia mavijana pia kupata sauti yao na kuamka yani.
Na mahaters wako waambie kitu
Matters sana sana matters. Wazidi kusupport, pia mafans pia wazidi kusupport talent yangu pamoja na Simple Boy Foundation. Tusaidie mayouth pia wajionjoy pia, si ndio? Si pia utafurahia youth moja akibadilika, Kenya itabadilika, si ndio?
kweli, na utatochea msamiati.
Yeah. Tunasema haina vanga. Haina vanga, haina tatizo.
Amazing sana. Asante sana.
Nashukuru.
Asante.
Issue muhimu sana kuhusiana pia na vijana. So mimi nimeamua sasa nisaidie vijana kwa uwezo wangu. Jambo la kwanza, kwanza mimi nawashukuru sana nyinyi kama wanahabari, mmekuwa na mimi kitambo mpaka sasa hivi. So hii sasa ndio announcement muhimu sana. Sijaifanya announcement but hii ni announcement muhimu sana. Kama mnanijua mimi kuanzia kitambo nilikuwa nimeanza kupigana mambo na mihadarati sana. Unaona? Na pia nilikuwa na washikadau na hao washikadau wakani let down. So nikaona wacha nifungie foundation. Foundation yangu inaitwa Simple Boy Foundation. So hii Simple Boy Foundation itakuwa inapigana na mihadarati. Ndio mihadarati, vijana wanatumia mihadarati alafu wanaingia kwa wahalifu. Sasa tukakaa chini na timu yangu tukaona wacha tutengeneze foundation ya kusaidia vijana.
Na wanasema unapigana na mihadarati, vitu ambazo unatupostiaga kwenye mitandao ya kijamii pengine na Anatuambia tuache ndio yeye atumie. Inakuwaje?
Swala hiyo mimi kwanza mimi situmii mihadarati. Ukiangalia mavazi ambayo navaa, hiyo ni mavazi ya kiusanii. Kati nikivaa hizo manguo hatusemi natumia mihadarati. La hasha.
Na katika Simple Boy Foundation.
Kenya imeangalia sana, Kenya imeleta down mama sana ni mihadarati. Unaona? So unapata ukosefu wa vijana kuingia mihadarati ni ukosefu wa kazi. Wengine pia wametekelezwa na wazazi. Unaona? So nikaamua wacha niingilie kati, nione kwa uwezo wangu, nione nitasaidia vijana kivipi pamoja na timu yangu. Naam.
Sasa hapo nyuma umeweza kusaidia wangapi na hivi sasa?
Hapo nyuma nimesaidia vijana kadhaa. Na sasa hii na tunataka tuvuke mpaka si Kibera peke yake, dunia mzima tunaenda kupigana mambo ya mihadarati. Naam.
Umesema before ulikuwa na washikadau ambao hao ilikuwaje ama mlikosania?
Ni ahadi za uongo. Wanaahidi kwamba Steve tutakuwa pamoja, mwishowe tunasubiri nasubiri nasubiri, lakini hakuna hata ripoti yoyote yenye wanakuja nayo. So mimi nikaamua sasa, wacha nifanye kazi kivyangu pamoja na timu yangu.
Sawa, kwenye hii foundation pengine uko na timu, ni timu ama ni yako peke yako?
Yaani timu ni kubwa, ni hawa, haina noma. Chabe.
Yes.
Huyu ni msanii wako by the way, Steve, si ndio?
Naam.
Yeah.
Wewe ndio ulimsign.
Naam.
Fiti. Kwa majina naitwa Machabe, mimi ni msanii wake pia na nje ya nchi. That's why unaona kama naweza ipea historia kidogo hii. So, last year ndo sasa tumeitilia mkazo, kwa maana umeona tunaenda huku sasa hivi, ukiona tunazunguka sana Kenya, so unapata that si ati tuko na hizo pesa mingi za kuzunguka, lakini tunazunguka na watu kujua vijana nini wanapitia, shida gani inafanya vijana. Chanzo cha uhalifu ni mihadarati. So ndo tukakama hapo tukasema because Steve amefight for this thing for a long time na maybe hajapata ile platform. Sahii at least yake inaingisha. So sisi tukakuja on board tukasema kama Steve mwenyewe alisema nina moyo, so tukasema kama kweli una moyo wa kusaidia vijana, basi kama una kitu kidogo wacha tushare na vijana, vijana wawache. That's how tulikuja na hiyo. So hii foundation of course tutasaidia watu wa mitaani sana, kwa sababu hao ndo wanapitia shida mingi sana, but pia tunaenda all over Kenya nzima kutafuta vijana wale wenye wako na shida ya I believe sio tu rehabilitation itasaidia vijana kuacha mihadarati, arudi atumie, kwa sababu atapata ile ile group yenye wali. That's why tulisema what we can do ni okay nje hao vijana tuwalete, because kama Simple Boy Foundation tumepartner na a lot of people, tumepartner na companies wengi sana. So tukaangalia kuna wale wenye hawajasoma kabisa wa kufika na class 8, yaani yeyote kazi wafanye, waenda mitaani. Wale wenye walifika class 8 Hawakupita vizuri, labda alipata E, alipata B. So hao ndio tumepatana na colleges because wana offer artisan courses. So hao ndio tumepata na hao, na pia sisi kama sisi tutawalipia school fees anybody mwenye ako willing kusoma, sababu we realized ndo utoe that primitivity kwa society na mtu hata umsaidie aache kutumia mihadarati, lazima kwanza umpe education. Education, hawa vijana lazima tuwavute wakuje wasome. Soma, tumepata na a lot of companies. So sisi tumekuja kama tunataka walipia hao shule, anybody around the Kenya nzima, any youth mwenye amekwama pale because na ako na hiyo hari ya kusoma shuleni, aje, tutalipa school fees. Kuna kitu atalipa, sisi tutalipa kila courses zenye hata kama zile tunamlipia, tutawasponsor half, kuna zile tutasponsor full kulingana na vile mtu ulaana. So wale wana tutawasponsor fully courses zao wafanye mpaka wa graduate free of courtesy of Simple Boy Foundation. Na wale wenye wako nayo kidogo tutawasponsor. Cha muhimu ni ku make sure that youth wametoka mitaani, wamepata hiyo elimu muhimu. Baada yao kupata elimu, tuhakikishe that wamepata kazi, kwa sababu mtu akiwa busy kutumia mihadarati. So ndio maana tumekuja hivyo na tumeshikana na watu wengi. Hata nyuma yangu hapa huyu kwa masuala ya elimu, so tulimleta on board kwa sababu pia atusaidie. Yule youth akikuja kama anataka kuingia college, amuadvise vizuri which course is the best unaweza fanya, which course ita relate na market, so that tumemleta on board ndio kuwa na advice wale youth wenye tutaleta. Many watakuja tuwafunze, sio tutawafunza anything back to the society, kile ambacho kidogo tunapata hao hiyo society.
Asante kwa majina, naitwa Pacheco Shivambo Shipira. Tunafanya once tumetoa vijana kutoka kwa wapatia the best kwa wale ambao wanaweza fanya artisan. Our main aim is to partner with colleges, partner with universities, so that by the end kwa vijana hawa. Our main aim again is to make sure wamepata the skills. Skills ndio kitu ya maana. Either engineering skills maybe ama this other skills. Isikuwe tu ni ile option ati mtu option sasa anaweza kujiandika kazi, sasa anaweza yeye mwenyewe. I think kutokana na mahali penye Steve ametoka yeye mwenyewe inaonyesha tu wazi. Lazima tusaidie vijana, lazima tu tusaidie vijana. So bado ni kijana, so unajua ukisaidia kijana mwenzako na unaona ana grow vile wewe una grow, by the end of the day tunataka tunaweza kaa kama vijana kwa meza moja, tuongea, tunaongea sense,